Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka na mambo yanazidi kumwendea vibaya Rais William Ruto na serikali yake. Siku ya leo Rais William Ruto aliweza kutoa onyo kali kwa vyama, mawakili pamoja na watu wote wale ambao wanaweza kumpiga vita kutumia mahakama. Hata hivyo, taarifa za hivi punde zinazochipuka ni kwamba Rais wa wanasheria nchini Eric Theuri ameweza kumjibu Rais William Ruto huku akiweza kumpatia onyo hili kali kuhusiana na maneno yake mazito aliyoyazungumza siku ya leo. Rais wa chama cha wanasheria Eric Theuri ameweza kutoa matamshi makali kujibu matamshi ya hivi majuzi ya Rais William Ruto kuhusu kutumia upanga wa mamlaka kupambana na wakosoaji wake mahakamani. Muunganiko wa upanga na katiba unaoashiria ulinzi na uzingatiaji wa sheria unatumika kama ukumbusho mzito wa jukumu la viongozi katika kulinda kanuni za kidemokrasia. Mtazamaji wangu, kabla niendelee na taarifa hizi, ningeomba kukusomea maneno yake William Ruto ambayo yaliweza kuzua utata kutokana na rais huyu wa wanasheria Eric Theuri. William Ruto awali alisema, "Those people who are going to court to block us from undertaking the affordable housing project are the enemies of Kenya. I want to assure you that you gave me the powers and I will deal with them. I will deal with them in courts. All I need is your prayers. I was already given the sword. Do you think it's for cutting vegetables? It's for dealing with all these people." Hata hivyo, Eric Theuri leo pia nikisoma taarifa yake aliweza kujibu William Ruto kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, akiweza kumjibu na kumwambia maneno haya mazito: "Alongside the sword, the president was given the Constitution. The sword is intended to protect and uphold the Constitution and is not an instrument of oppression. As advocates, we similarly took an oath to protect the Constitution and rule of law. We will do so candidly, boldly, and won't be threatened or intimidated from challenging any government decision that offends the Constitution. The Constitution of Kenya is our sword and we will swing it against impunity." Hayo ni maneno yake rais wa wanasheria Eric Theuri. Katika maelezo yake Theuri, mtazamaji, anasisitiza kuwa upanga aliopewa rais haukukusudiwa kutumiwa kama chombo cha uonevu au vitishio, bali ni njia ya kulinda na kudumisha katiba. Akichora sambamba, anasisitiza kwamba watetezi kama yeye walikula kiapo cha kutetea katiba na utawala wa sheria. Ahadi hii, anasisitiza, inawapa uwezo wa kupinga bila uoga uamuzi wowote wa serikali ambao unakiuka kanuni za kikatiba. Msimamo usio na shaka wa rais chama cha wanasheria Eric Theuri unaashiria dhamira ya kushikilia katiba kama jukumu kuu na anahakikisha kwamba mawakili watatekeleza jukumu hili kwa uwazi na kwa ujasiri. Onyo hili liko majaribio ya kunyamazisha upinzani au kuzima ukosoaji kupitia vitisho hakutatuzuia mawakili kuwajibisha serikali, alisema. Matamshi ya Rais Ruto yanaonekana kutokana na majibu ya Theuri yanazua wasiwasi kuhusu uwezekano wa matumizi mabaya ya mamlaka na haja ya kutumia mamlaka ya uwiano. Katiba inavyoeleza kuwa ni upanga wa haki inakusudiwa kuwa chombo dhidi ya kutokujali, si silaha ya kukandamiza sauti zinazopingana. Hata hivyo, hotuba hii inaangazia jukumu muhimu la wataalamu wa sheria katika kuhakikisha kuwa kanuni zinazowekwa katika katiba zinaheshimiwa na rais na kuzingatiwa. Inasisitiza umuhimu wa kukuza mazingira ambapo ukosoaji unaojenga hauvumiliwi tu bali unakaribishwa kama njia ya kuimarisha utawala na maadili ya kidemokrasia. Mtazamaji, onyo hili pia la Eric Theuri linatumika kama ukumbusho wenye nguvu kwamba katiba ndiyo kanuni inayoongoza kumradhi, ambayo inapaswa kuchangiza matendo ya viongozi. Upanga wa sitiari, ingawa ni ishara ya mamlaka, lazima utumike kwa heshima kubwa kwa maadili ya kidemokrasia. Tamko la Rais William Ruto ama rais huyo wa chama wanasheria Eric Theuri linatilia mkazo dhamira ya wataalamu wa sheria kufanya kazi kama walinzi wa katiba, tayari kupiga panga dhidi ya aina yoyote ya kutoadhibiwa ambayo inatishia misingi na haki na utawala wa sheria. Mtazamaji, je, wewe mtazamo wako ama maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe katika channel hii kwa taarifa zaidi kila siku.